Huu ni mwendelezo wa updating za Talent Media. Mimi ni Ali Swaleh Mshana. Rais wa shirikisho la soka la Cameroon Samuel Eto'o ameweza kufungiwa mechi 4 na kutozwa faini ya dola 20,000, takriban milioni 51 za Kitanzania, kufuatia mwenendo wake wakati wa mechi kati ya Morocco na Cameroon katika robo fainali ya AFCON. Nikukumbushe, Cameroon ilitolewa hatua ya robo fainali ya mashindano ya AFCON baada ya kuchapa bao 2-0 na mwenyeji timu ya Morocco. Sasa hizi ni taarifa ambazo zimetolewa na CAF wenyewe wakithibitisha kumfungia Samuel Eto'o ambaye ni rais wa shirikisho la soka la Cameroon kutokana na ule mwenendo wake katika mechi ile ya robo fainali kati ya timu yake ya nyumbani, kwa maana hapa nawazungumzia Morocco, walivyokuwa wakicheza na Cameroon. Haya bwana, lakini kukumbushe tunaisubiri sasa fainali ambapo hapa anakutana Morocco mwenyeji dhidi ya Senegal. Nani ataweza kuibuka mshindi na kuchukua ubingwa huo wa michuano ya AFCON ambapo inaendelea kule ama imestopu pale Morocco? Hii ni Talent Media, langu jina Ali Saleh Mchana. Bye bye.